Mika chapter 2. Tutasoma verse 1. Nahum 2:1 nitasoma. Yeye asetaye vipande vipande amepanda juu mbele ya uso wako. Zishike silaha, ilinde njia, vitie nguvu viuno vyako, uongeze uwezo wako sana. Praise God.
Amen.
Hapo inasema yeye asetaye vipande vipande. So tukisoma hapo, who do you think ni yeye asetaye vipande vipande? Je, ni mama yako? Je, ni baba yako? Je, ni mme wako, mke wako? Unaona ni nani hapo? Yeye asetaye vipande vipande.
Na ni mimi.
Yeah? Ha?
Wanaogopa kujibu.
Mnaogopa kujibu?
Unaweza uliza swali ingine.
Yeye asetaye vipande vipande amepanda juu mbele ya uso wako. Ndio tunaweza sema ni Mungu, lakini ukiangalia tena huyu anakaa adui. Juu amepanda mbele ya uso wako, alafu unaambiwa jishike silaha. Kama ni Mungu amepanda juu ya uso wako, kwani utashika silaha umpige? Kwani anakuja na ubaya? Huyu ni shetani tukiangalia vizuri. Juu inasema yeye asetaye vipande vipande. Shetani anaseta vipande vipande ya maisha yako, iwe ni kazi, iwe ni ndoa, iwe ni salvation yako, ni yeye ataseta vipande vipande. Sasa tunaambiwa amepanda juu mbele ya uso wako, na tunatakiwa tuzishike silaha. Tukiangalia hapa kwa hizi karatasi, kuna mahali kumeandikwa Satan is armed and dangerous, so put on the full armor. Sasa Biblia inatuambia zishike silaha, ilinde njia, vitie nguvu viuno vyako, uongeze uwezo wako sana. Ilinde njia. Hii ni njia gani tunaambiwa tulinde? Si njia ya kwenda nyumbani, si njia ya kwenda kwa kujisaidia, njia ya wokovu. Ilinde njia, wokovu wako uilinde. Utailinda vipi? Ni wewe unajua. Si tumeambiwa hapa vitu mingi, many years, hata tumecelebrate 20 years. Huwezi sema hizo 20 years haujui venye unalinda njia yako, unless kama wewe ni mtoto katika Ukristo.
Amen.
Ilinde njia. Utalinda njia kwa kufanya vitu vyema ambavyo vinatakikana, kusikiza sauti ya Mungu na kuzishika amri yake, na pia kutii sheria. Vitie nguvu viuno vyako. Unajua wakati mnaendanga competition ya dancing ama drama festival, kuna venye mnafunganga nini ka waist nini ka kitu kanaitwanga nini aka wale wasio tuna okay. Mwezi kwa mja dance miaka yenu yote, hata mkiwa kijana kabla muokoke, si ati na wajaji.
Ah, tuko pamoja sasa.
Maybe disco matanga ama nini ama traditional dancing. Wakati una dancingi, huwa tuna dance na inaitwanga numerator. Ni sehemu ya chini ya mwili. Sasa unafunga kitambaa ndio iende sana, si ndio? Sasa hapa vitie nguvu viuno vyako. Utatia viuno vyako nguvu aje? Utajilisha na neno la Mungu ndio ukuwe na nguvu. Juu unajua vizuri hapa unaenda competition na anayeseta vipande vipande ako kwa uso wako, na unaambiwa ushike silaha, tia nguvu viuno vyako, uongeze uwezo wako sana. Utaongeza uwezo wako sana aje? Kama wewe ni Mkristo, una pray once a day, you will increase wakati una pray. Yaani uta increase time. Kama ulikuwa unaomba asubuhi, unaweza pray thrice a day ama hata 7 times. It is possible. Si lazima ati upige magoti, unaomba tu kwa roho. Sasa inasema uongeze uwezo wako sana. Uongeze uwezo wako sana wa kuwa mtakatifu, uongeze uwezo wako sana wa kusoma neno, uongeze uwezo wako sana wa kulitafakari neno hilo mchana na usiku. Unajua brother yangu ako hapa, namtumia tu kama example. Wakati ana chat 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 na watu, akienda kulala ananiambianga, anasema na meditate tu venye nimechat. Sasa wewe wakati umesoma neno, huwa una meditate venye umesoma neno? Ama wakati tunakuja Sunday service, ukienda, do you meditate hizo vitu?
Yaani unafikiria enyewe Mungu ananipenda, anataka nisome neno lake ili nizishike amri zake. We should do that. Juu tunaambiwa ongeza uwezo wako sana. Yes, you are good but you can do better. Siko tuandikie hivyo report form. Wasomi, sisi wote watu tumeenda shule lakini si okay. Uongeze uwezo wako sana. Yes, you can pray, but you can pray better. Yes, you can have faith, but you can have more faith better. Yes, you can believe in Christ, but you can believe in him more better. Ongeza uwezo wako sana. Tukiteremka hapo chini ina verse 5. Hiyo 2:2, Nahum 2:5. Awakumbuka watu wake wenye heshima. Wanajikwaa katika mwendo wao. Wanafanya haraka waende ukutani. Nacho kitu cha kuwafunika kimewekwa tayari. Huyu naye anakumbuka watu wake. Huyu ni Mungu ama Yesu. Awakumbuka watu wake wenye heshima. Ndio uko na heshima katika Yesu, lakini inafika time una trip, unajikwaa katika mwendo wako. Wakati una trip, next inasema wanafanya haraka waende ukutani. Si ati wanaenda ukutani kupanguza ukuta ama kuosha, wanaenda ukutani kujifanya nini? Kujitakasa. Kwa hivyo Mungu anajua ndio tunataka kuwa wake, lakini hatuwezi kuwa clean. But he knows unaweza, kwa sababu ukishajikwaa unafanya haraka uende ukutani. Ukutani kujiosha, ukutani kujitakasa. Nacho kitu cha kuwafunika kimewekwa tayari. Hapa juu tumeambiwa yeye asetaye vipande vipande amepanda juu mbele ya uso wako. So wakati umeenda ukutani ukajitakasa, hiyo kitu cha kufunika kimeshawekwa tayari. Yule asetaye hata kupiga, yule asetaye hata kuangusha. Nani amekuwekea kitu cha kukufunika? Mungu. Mungu mgani? Anayekupenda. Anayekupenda kuliko yeyote yule. Anayekupenda hata kuliko mzazi wako. Anayekupenda hata yule mwenye anasema I can take a bullet for you. He loves you. Praise God.
Amen.
So you should know. Mi siwezi kudanganya nita take bullet for you. Kila mtu na maisha yake. Lakini Yesu anakupenda. He loves you. Hapa wakati tulikuwa hapa juzi, kama mlisikia unabii, alisema anatupenda. Na alisema mara ngapi? Alisema mara mingi. Na alikuwa anasema na unaona mtu hadi una feel. Hii manze mzee ananipenda. Yaani umeambiwa unapendwa hadi ukasikia enyewe ninapendwa. Ile nyota si ati ana force, anakuambia ile clearly hadi una feel ndani mwako. Ni Yesu anakupenda. Ni Yesu anataka unapojikwaa ukuwe mtu wa haraka kwenda ukutani kujitakasa. Because you'll not be clean every day. You'll not be clean every time. Ndio utadanganywa na shetani wewe ni msafi, lakini kuna dhambi moja. Huenda ni kutamani watu. Si watu, wanawake. Huenda ni kutamani vitu za watu. Huenda ni kutamani nyumba ya mtu. Hiyo kitu inaweza fichwa usione wewe ni mtenda dhambi, lakini ukishafungua moyo wako kujua kwamba hakuna mtu mwenye ni mkamilifu. Si Biblia inasema hakuna mtu mkamilifu. So when you just know, unajiambia wewe ni mtakatifu, remember hakuna mtu mtakatifu. Enda ukutani. Usiache ujikwae hadi uanguke. Wakati una trip unatafutanga kitu utashikilia at least usianguke, watu wakuchekelee. So ukianguka kidogo, wake up, go to the ukuta, omba msamaha. Yesu atakusamehe kwa sababu anafanya nini? Anakupenda. Na tuinamishe vichwa tuombe kwa ajili ya neno. Father, we thank you for your word. We thank you for the word that you have given unto us this morning. Help us to understand it. Help us to meditate it day and night. And help us to acknowledge that you are the God of everything and you'll forever be our Lord. In the mighty name of Jesus Christ, I pray and believe.